Baada ya kufanya vizuri sana kupitia albamu yake ya Made in Lagos, star muziki kutokea nchini Nigeria Wizkid ametangaza ujio wa albamu yake mpya hivi karibuni. Yes, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Wizkid ametumia kualert mashabiki zake kwamba bana, nina ujio wa album, inabidi mkae mkao wa kula. Wizkid kupitia Insta story yake ameshare video ikimuonesha mtoto akiwa ameshika mic, of course, sijui ni mtoto wake huyu, yes, na kuandika kwamba new album, afaka kaki emoji fulani hivi cha mtu ambaye amevaa mawani. So hii imekuwa ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa muziki ulimwenguni kote, kwa sababu tunapomzungumzia Wizkid kwa sasa tunazungumzia mwanamuziki wa dunia, sio mwanamuziki tena wa Afrika peke yake, ila ni mwanamuziki wa dunia, kwa sababu makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki wa Afrika yanatufanya tutembee kifua mbele kwamba Afrika sasa hivi tuna muziki ambao unawakilishwa na kukimbiza dunia nzima. Kupitia Made in Lagos tulikutana na hii song kibao kama vile Essence ambayo imempa mafanikio makubwa sana Wizkid. Ni wazi kabisa kwamba kupitia Essence kuna milango mingi ya Wizkid imeweza kufunguka ya kimuziki, lakini pia sio kwa Wizkid tu, bali hata kwa wasanii wa Afrika kwa ujumla. Yes, wasanii wa muziki kutokea bara la Afrika wameweza kupata njia kupitia Essence, kwa sababu ule ni wimbo ambao umepenetrate kila kona ya dunia. Unaona jinsi ambavyo Wizkid akienda huku kupiga show anajaza, akienda kule kupiga show anajaza, na wimbo ambao unaimbwa ni Essence, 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 mpaka ilifanya Justin Bieber kuomba collab afanye remix ya Essence, na kweli ilifanyika hivyo. So kuna ujio wa albamu mpya. Kwenye albamu mpya ni kitu gani ambacho Wizkid atakuja nacho? Ndicho watu wamekaa wanasubiria kuona nini ambacho Starboy Machala atakuja nacho kwenye albamu hiyo mpya. Mimi naitwa Ricky, hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.